Kwa wale ambao mlikuwepo katikati ya wiki kwenye maombi yetu ya Jumatano ya maono na ndoto, tulikuwa na mambo mengi na nikasisitiza watu tusikose ibada hiyo kwa sababu ya somo letu tunaoenda nalo la namna kuifanyia kazi sauti unayoisikia. Lakini pia nilisisitiza kwa habari ya Alhamisi kwa waliokuwepo, kuna taarifa ambayo Mungu alinipatia kwa habari ya mafuta, na nikasema hii ni taarifa nyeti ambayo natamani tuizungumze siku ya Jumapili. Sasa leo nimeona ni vizuri nizungumze kwa waliokuwepo, nafikiri wanakumbuka, lakini sasa nafikiri kila kitu kina muda wake na muda wake ndio leo niweze kulizungumza. Nilisema niliona Mungu alinionyesha kwa habari ya mafuta. Niliona mafuta yakiwa mtaani na mpaka picha za mafuta yale madumu ya njano mengi sana yakiwa mtaani, na kilichonishtua zaidi ni namna ambavyo madhara yaliyotokea baada ya watu kutumia yale mafuta. Niliona watu wakiwa na wamepata madhara mbalimbali ikiwa ni pamoja na vidonda, wengine wakiwa wakilalamika matumbo na vitu kadha wa kadha.
Hali ya mwili ndio hii, kichwa kimepoa, macho kidogo naona hayana tatizo. Sasa shughuli hii unayoiona hali halisi ni hii, sasa ndio najibua.
Mwanzo kichwa kilikuwa kinauma sana, macho yanauma na ngozi iko inatoka malengelenge, inatoka maji yanamwagika hivi, ngozi inavutika.
Shirika la Viwango Tanzania TBS limesema litatoa taarifa juu ya usalama wa mafuta ambayo yanadaiwa kuathiri wakazi wa eneo la Yombo Dovya, kata ya Makangarawe, wilayani Temeke jijini Dar es Salaam, ambayo yameathiri kwa namna tofauti baada ya kuyatumia, baada ya kula mafuta hayo kutokana na bidhaa mbalimbali ambazo wamezinunua, ambapo kuna wananchi wengine wameathirika katika maeneo ya ngozi kwa maana ya ngozi kubabuka, lakini wengine wamekuwa wakisumbuliwa na matumbo kuharisha pamoja na kuumwa kwa vichwa. Na sisi kama Wasafi Media tumefika hapa kwa ajili ya kufahamu kinaga ubaga kitu gani ambacho kimetokea na kujua hali halisi ya waathirika wa bidhaa hiyo ambao wanaishi katika mtaa huu. Jina langu ni Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Media kutokea hapa jijini Dar es Salaam.
Na nikasema hili ni swala ambalo tunahitaji kuliombea sana, kwa sababu ni jambo ambalo si la kawaida. Binafsi, kama tunavyofahamu ya kwamba maisha yetu sisi watu wengi tunatumia mafuta katika kila kitu, na madhara makubwa hasa kwa habari ya haya mafuta niliyoyaona ni kwa upande wa watu, niliona ni mazingira ya watu wa uswahilini zaidi, kutokana na aina mafuta niliyokuwa nayaona ni watu ambao watumiaji wengi ni wa uswahilini zaidi zaidi. Na baada ya pale, kwa kweli nimeendelea kumsihi Mungu na naendelea kuliombea, na kama ambavyo nimewasisitiza pia, kumbuka kwenye yale maombi yetu ya mwaka huu kuhurumiwa na Bwana, sawa na ile Zaburi ya 67 mstari wa kwanza, kama mnakumbuka, tuendelee kuomba. Ndio maana naamini Mungu alisisitiza swala hili sana kwa habari ya maombi ya kuhurumiwa na Bwana ambao ni ya mwakani 2025. Kumbuka taarifa zinazotoka madhabahuni siku zote huwa hatutoi taarifa ambazo ni za kawaida. Tunatoa taarifa mara nyingi sana. Ukiona nimesimama madhabahuni nikazungumza na nikasisitiza, basi ujue jambo hilo liko njiani linakuja.